Mimi ninaitwa Filimoni Nduru, mwenyekiti wa kijiji cha Kadashi, kata ya Maligisu, wilaya ya Kwimba. Bwawa hili lilisimama kufanya kazi kwa sababu lilikuwa limepasuka pale katikati. Baada ya kupasuka, tumekaa kabisa na shida ya ukame wa maji kama miaka 10 na lakini baadaye serikali tukapata hela ya mradi wa TASAF, basi diwani pamoja na wilaya wakatupendelea, wakatupatia milioni 70 kwa ajili ya kuliziba bwawa. Kwa hali hii bwawa hili limetusaidia sana. Kwanza wananchi wanapata maji ya matumizi ya nyumbani, kufulia na kuoshea vyombo na matumizi mengine, pamoja na kunywesha ng'ombe hapa hapa. Vile vile na watu wanalima bustani sasa hivi. Kwa mfano kule kuna shamba la nyanya, kuna watu ambao wanalima, alafu kuna wakulima wa kawaida hapa nao wanalima mpunga.
Ni kweli kwamba tunaishukuru serikali yetu kwamba hata ajira huku kijijini inawezekana kujiajiri. Maana tazama hata sasa hivi, angalia shamba hili lote hili tumejiajiri, tuliamua lilipo punde tu bwawa lilipoboreshwa, lilipozibwa, basi tukapata wazo la kwamba tujiajiri sisi wenyewe. Kwa kweli tunaipongeza serikali ya Mama Samia kwa kutuboreshea bwawa hili.
Kiangazi kilikuwa kimefika, tunakaa tu nyumbani. Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa kutusaidia kutuboreshea hili bwawa, inatusaidia sasa hivi tunanufaika na kilimo.
Yaani tunamshukuru sana mama yetu Samia. Kwa upande wa vijijini sisi wananchi wa Tanzania tunafurahi sana maana ametengeneza mambo makubwa, miradi mingi, ametujengea hospitali, mashule. Kwa hata sisi kina mama ntilie tunaofanya biashara hii ya vyakula tunakuwa na wateja wengi kwa ajili ya mzunguko uliopo kulingana na miradi anayoifanya mama yetu Samia. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi namshukuru sana huyu mama, Mungu aendelee kumbariki.
Hakika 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 mama anafanya kazi, kwa sababu unaonekana kwamba kwa mtu labda aliye labda asiye na fadhila, lakini kwa mtu aliye na fadhila hakika ni kitu ambacho inaonekana kimefanyika kikubwa kwa kuisaidia jamii. Mtu hata kama ungemfanyia nini bado ataonekana tu analaumu, lakini ukweli ni kwamba 100% mama anafanya kazi. Anafanya kazi kwa kuisaidia jamii, anafanya kazi kwa kutoa zile fedha zote zinazokuja. Angekuwa si mtu mzuri, angekuwa labda ana machungu, angekuwa labda mtu ambaye anaonekana kwamba labda ni mtu wa kupindisha, hizo fedha zisingekuwa zinakuja. Sasa fedha mpaka zinatufikia sisi huku, ni mzuri wa kiasi gani? Hata mama unajikuta muda wote unakuta labda anazunguka huku na huko, lakini anakuletea, bado unajikuta bado huthamini. Mimi kwa mawazo yangu, mimi kwa maoni yangu, hakika Kadashi tumefaidi kupitia hiyo bwawa.